Aibu sasa hii jamani.
Hii ni aibu kweli kweli. Maskini anatudhalilisha binti wa watu.
Amka bana, nini unashtuka tena? Pita. Namna dakika taxi.
Sawa.
Baby,
Yes baby.
naomba simu yangu na wallet niwahi kazini.
Sifahamu. Sijui.
Acha masiala basi. Unajua nishachelewa mida hii.
Sasa siuende kazini kwani kama usiende? Nenda. Why? Ujue Pita unauliza kujenga sana. Mimi huwa nakwambia kila siku. Jana ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Labda ukumbuke njia ambazo ulizopita jana. Labda utakuwa umeacha.
Labda nikwambie kitu kimoja, si unanielewa? Mimi sijawahi kulewa hata siku moja na nikasahau simu yangu au wallet. Na hata nitoke na nini humu ndani nikiwa nimelewa na narudi nacho. Please tuheshimiane na kuheshimu, unaniheshimu. Naomba simu na wallet niwahi kazini.
Mlevi hawezi kujitambua. Kumbe ndo leo ndo nalifahamu. Sifahamu simu zako ulipoweka Pita. Nakwambia kila siku, ulevi acha. Mbona nitia aibu hata hivyo? Kila siku nakuja kukufuata mtaalamu. Sasa nakwambiaje? Leo naenda umelewa, siji kukufuata. Nimeshasema.
Ha? Kumbe unaweza kunifuata.
Eh, maana haiwezekani nakupata watu wananiangalia kila siku nakuta wewe.
Usiponifuata sawa, mimi nitarudi mwenyewe nyumbani. Kwa unafikiri mimi kama nikiwa nimelewa nitashindwa kurudi hapa?
Wewe unaweza ukawa umelewa kurudi peke yako nyumbani wewe. Tangu lini kwanza? Wewe ukilewa mimi ndio huwa nakuja kukufuata. Unatakiwa uwe na shukrani. Hivi ujione mwenyewe. Yaani jinsi ulivyo na mambo unayofanya ni tofauti. Yaani na kuanzia leo mimi ndo nakuhakikishia sitakuja kukufuata tena. Maana wewe ni mpumbavu.
Kwa unanitishia utakuja kunifuata tena, si ndio?
Eh,
Kwa unahisi labda mimi kurudi mwenyewe hapa nitashindwa. Kwa unanifuataga ili unisimange.
ujielewi. Yaani jinsi ulivyo na unavyofanya ni tofauti.
Kwa mimi sijielewi, si ndio?
Haujielewi.
Mimi pombe sijaanza kunywa leo, mimi nimeanza kunywa pombe miaka hiyo maaskari wanavaa penzi. Wewe unaletea dharau kwa sababu unanifuata mimi.
Kwa nini umechelewa?
Bosi, foleni za njiani.
Mbona unavonuka pombe? Umekesha baa Pita. Huwezi ukanidanganya. Huwezi kuwa unanuka pombe kama ule mtambo wa kutengenezea pombe afu unakuja ofisini kwangu.
Naomba nisamehe bosi. Kwa hilo.
Ingekuwa sio uchapaji kazi wako na ufanisi ulionao, nadhani sasa hivi ningekufukuza kazi.
Naomba nisamehe bosi.
Peter, jiangalie. Pombe inaweza ikapoteza mwelekeo wa maisha yako. Unaweza ukapoteza uwezo wako, unaweza ukapoteza mambo yako, unaweza ukaharibu kazi zako kwa ajili ya pombe. Kwa nini unaruhusu pombe ikutawale na kushindwa kufikiri, kuchukua uwezo wa kufikiri maisha yako? Hebu kuwa makini.
Yaani kwenye hilo jambo bosi, mimi linaniumiza sana kichwa. Kila nikijitahidi kuweza kuacha pombe lakini nashindwa. Na sijui kwa nini inakuwa hivi.
Wewe una akili sana ya kufanya kazi, una akili sana ya kujifunza. Kwa nini unashindwa kucontrol pombe?
Nenda kaendelee na kazi na kuchelewa kwa muda wewe.
Sawa.
Peter, mwanaume aliyoko kamili huwa hashindi kitu cha kipumbavu na hawezi kuharibu maisha yake kwa ajili ya kitu cha kipumbavu. Kwa nakuomba uwe makini sana.
Kako ni mbishi sijapata kuona. Yaani ni mrefu kupindukia na kila siku namuokota huko mtaloni. Na asubuhi akiamka anakataa kabisa, anakwambia hawezi kulewa kiasi hicho. Yaani ninaongea mpaka nachoka Pendo.
Sasa kama ni mbishi siwachane naye eh? Muache, ipo siku atajua nini ambacho naongea, kama ni kweli au vipi. Hivi ni mtu gani unakunywa unakunywa mpaka unasahau kitu ambacho umefanya jana?
Inawezekana unajua eh? Mimi naona siku moja ningemwacha nje aone alafu itakuwaje. Lakini ukiangalia siwezi kumwacha, yule ni mume wangu. Nitawezaje kulala alafu nikamwacha yuko nje?
Na hiyo shughuli ya kumsaka kila siku, da, huoni kama ni kero kwa upande wako?
Eh, ndio ashakuwa mume wangu. Yaani haina jinsi, na hata hivyo yaani ninajuta ile siku tulipokuwa kanisani kwamba nitakuwa naye kwenye shida na raha. Lakini sasa hivi najuta. Unajua najuta.
Yaani kama wanaume wote wangekuwa kama kakaangu, sidhani kama kuna mwanamke ambaye angekubali ndoa kwa kweli.
Yaani unajua nini kwani? Yaani Peter was nice man before. Lakini sasa hivi naona kuwa hivyo. This is too much.
Okay, nikwambie kitu hivi. Basi kama unampenda na kumthamini, mimi nadhani utafute mbinu ambayo inaweza ikamfanya ya achane na pombe. Au unaonaje?
Ni kweli. Hivi ni mbinu gani sasa? Ni kule kumtafuta kwenye mitaro kila siku kama mtoto mdogo ambaye asiyejua njia. Ah, mimi najichosha kwa kweli.
No, tafuta tu mbinu yoyote.
Peter, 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 Peter. Jana wewe. Sina thamani, ni danga, sina thamani ya kuwa na kaka.
Hello. Hello. Oh, mambo. Ah. Niambie beautiful.
Niambie mtoto vipi? Unatembea usiku usiku sasa hivi unaenda wapi sasa hivi mtoto kama wewe mrembo shape nini? Shavu njoo kwa watoto kama sisi vijana ambao ma handsome hapo unajua kutupia nini? Unapita pita utakabwa wewe mtoto wa kike wewe. Angalie wewe. Sikiliza. Shilingi ngapi nikupe mali?
Sikiliza. Sio kila mwanamke unayemwona anapita pita ukafikiri ni malaya. Sawa? Niache, nimesema niache. Niache.
Leo sikuache, lazima uondoke na mimi.
Sio kila mwanamke anaingia baa ni malaya.
Ah, unaondoka na mimi.
Pita.
Kama wewe kweli ni mwanamke wa shoka, si unaweza kunidaka mimi, aniachie unidake tena.
Hivyo ni mwanaume gani kunitaibu kila siku, eh?
Sasa kwa mimi nimekufanya nini? Mimi si nimekuja huku nimekaa natumia sasa wako wewe. Niambie wewe una shida gani? Kumbe nilikuwa sikujua kama wewe ni bondia. Kwa hiyo unaamua kunipiga.
Yaani imekuwa ni kila siku unanidhalilisha hivi, kwa unanifanyia hivi?
Sio kwamba mimi nakudhalilisha. Ungekaa nyumbani kwako yangekukuta mwenyewe umejidhalilisha. Utaniua, utaniua.
Nakwambia leo utanieleza.
Si bondia yeye niua.
Asubuhi.
Safi tu, vipi umeamkaje?
Poa, mambo.
Poa. Samahani wifi. Hizo nguo vipi? Maana nguo zote nishapeleka dry cleaner.
Yaani nisingeweza kukupa hizi nguo zipeleke dry clean fresh. Kwa sababu ingekuwa hivi sawa.
Kwa nini?
Sina mikojo. Hii ndio shida ambayo ananipa kakako. Nikwambie tu. Kwa sababu ungezipeleka dry cleaner zina mikojo, naona ingekuwa ni aibu tu. Umeona? Na nakwambia wewe kama wifi yangu, ni sehemu moja ya familia yangu. Kakako ananitesa sana. Nafikiri uliona ile, napata shida mwenzako. Acha.
Sawa bosi.
Alafu saini na hapo.
Alafu
Utakuja kuchukua, utampa sekretari, umpatie mwanasheria tusainie hapa.
and then tumtoe jamaa yetu sana. Unajua mambo yetu.
Umenielewa?
Wifi. Mimi naona swala hili kama ungelifikisha kwa mama, labda ingekuwa ni vizuri kwa upande wako. Unajua utakufa na tai shingoni.
Yaani kama ingekuwa kulifikisha, ningekuwa nishalifikisha tena muda mrefu tu. Ila kwa sababu ulisema nitafute mbinu ya kufanya, mimi najua nini cha kufanya.
Okay, na okay, samahani. Ehe, vipi kuhusu mapenzi yenu?
Unafikiri kwa ulevi ule kuna mapenzi kweli? Mtu mwenyewe ni mlevi kupindukia. Yaani sasa nakuwa namhudumia mtu mzima, nimekuwa yaya. Yaani hata mtoto wangu anipelekesha hivi. Subiri!
Leo tumecheza mchezo. Shikamoo mama.
Yes.
Mama, mbona kule shuleni wanasema baba hayupo?
Hayupo? Babako yupo.
Yupo wapi? Kama yupo mbona mimi simuoni?
Yupo, anachelewa tu kurudi, unakuwa umelala.
Alafu anasema mlevi.
Mlevi? Babako sio mlevi, sawa? Au wanakuambia wanakudanganya. Baba yako anarudi siku sana, wewe unakuwa umelala. Vile vile babako kwanza anakupenda. Umeona nguo ulovaa, kakununulia babako. Na ile begi kakununulia babako. Usimuone kwamba anakupenda na wala sio mlevi. Au wanakuambia hivyo wanakudanganya. Umesikia? Babako anakupenda sana. Hebu twende ukavue hizi nguo unywe maziwa.
Mama. Sasa mimi naenda zangu. So, kuna tatizo lolote?
No problem.
Nimechelewa unajua. Nini?
Unanuka pombe asubuhi asubuhi. Hivi hizo pombe za asubuhi asubuhi unajisikiaje kwa kweli?
Nanuka pombe?
Hivi jisikii vibaya kweli? Ha? Nakuuliza. Ujisikii vibaya?
Tukisemea kunuka hapa kila mtu anajua ananuka. Sema tu wewe hujapata mtu wa kukuambia kwamba unanuka.
Hivi asiku nakwambia. Kwa hiyo wewe unaelewesha pombe na kuona ni kitu bora sana kwako, si ndio?
Alafu hebu nje. Wewe mwanamke wewe una tatizo gani? Humu ndani nini unachokosa? Alafu kila tukiongea kidogo pombe, tukiongea kidogo pombe. Hivyo pombe nakunywa mimi na kukera nini? Au niambiwe nini humu ndani wewe unakosa? Niambie tu bwana, hiki mimi nakosa. Kila kitu wewe unapata lakini kidogo pombe. Punguza mdomo utakuponza wewe mwanamke.
It's okay. Mtoto wako Juma akakuulizia. Maana naona mnapishana.
Mwambie tutaonana weekend, niko busy kidogo.
Wewe mimi napita na raha zangu mnanicheka. Nauliza nini mnanicheka mimi?
Hatari.
Unajua mimi naweza nikawakojolea mmoja mmoja hivi.
Si maovyo.
Wote wawili nikiamua na wakojolea pamoja. Kwa mnahisi mimi siwezi kuwamwagia kojo hivi?
Tuna hata haya.
Mnanibishia? Sema mnabishi. Sasa nawamwagia kojo ili muamini kwamba mimi nawamwagia nyinyi.
Mwagia kweli.
Huyu baba vipi jamani?
Unafikiri naogopa kumwagia kojo?
Mtu mzima ovyo una
Uone.
Si unamwona Peter? Si unamwona anavyofanya, si ndio?
Makubwa haya.
Mbona nitia aibu lakini? Hivi Peter, kwa nini tunatiana aibu kiasi hiki? Hivyo kunitia aibu lakini kweli Peter. Unawezaje kuwakojolea tu watu wamekaa hapa hivi lakini si aibu lakini. Si aibu lakini.
Usinichanie mguu. Baby mwagia. Mwagia kojo, basi wamwagie kojo.
Hivi ni lini mume wangu utakuja kuacha pombe? Lini mume wangu utakuja kuacha pombe? Eh? Mungu, show me the way. Show me. Hivi ni lini utakuja kuitikia pombe wewe? Lini utakuja kuona pombe ni sumu kwako? Lini? Eh? Hivi unajua kwamba Peter ananidhalilisha mimi vya kutosha huko mtaani, sipiti. Hivi ona nikipita huko mtaani kila mtu ananionyesha vidole na si mimi peke yangu hadi wewe. Eh? Hivi kwa unanitia aibu, kwa nini unanidhalilisha? Kwa nini? Kwa nini Peter? Lini utakuja kuona pombe ni sumu kwako, kakaa na familia yako kama umeacha pombe lini? Lini? Eh? Kwa unanitia aibu? Kwa nini uache pombe? Hivi kwa nini? Peter! Yaani hata sijui liko wapi, lishaondoka tena. Hivi kwa nini unanisumbua kiasi hiki? Limeenda kulewa tena. Lishaenda kulewa. Kwani kitu ananisumbua lakini mimi jamani? Hivi jamani, hivi kwa nini wanawake wote tunakuwa kama mimi? Sasa kuolewa ndo nini? Ulituma sasa unioe, usingenioa sasa ndo unanioa ili unisumbue, si ndio eh? Mimi sikupendi, sikupendi bana. Kwa lazima kuolewa, sitaki, sitaki, sikupendi. Unanisumbua tu ndo nini sasa kuolewa ndo hivi eh? Unanisumbua kama nini? Ndo nini sasa? Bora usingenioa. Eh, najuta kuolewa na kwanza sikupendi. Sikupendi, sijui liko wapi. Sikupendi. Unanisumbua tu. Ah. Hivi Pendo. Peter umeona wapi?
Basi msaa amelala ndani au?
Amelala wapi? Yaani tangu asubuhi alipoondoka mpaka sasa hivi sijamuona. Yaani kwa kweli amechanganya akili yangu.
Ufi jamani, hebu tulia basi, yule ni mtu mzima na akili zake. Eh?
Mtu mzima unamwona wewe. Peter akishalewa anakuwa kama mtoto kwenye mitaro. Sawa. Na akisema asinywe pombe, utasema wanaume wote afe, abakie peke yake. Lakini akishalewa utamkuta kwenye mitaro. Yaani
Lakini wewe ndio umemdekeza.
hivi naanzaje kumdekeza?
Hebu naomba tumwache leo tuone kama atashindwa kurudi nyumbani kwake.
Mimi naweza nikamwacha mume wangu anywe pombe kupitiliza. Mimi nitakuwa basi sina akili, nitakuwa mpumbavu. Mimi siwezi kumwacha kwa kweli. Mimi naomba leo mguu wako mguu wangu tukamtafute Peter.
Mimi hawezi sifanyi kazi ya kijinga. Yaani nikamtafute mtu mzima na akili zake. Yaani tena Peter atanifanya niwachukue wanaume wote duniani ambao ni walevi. Eh. Siwezi. Kila siku Peter, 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 Peter. Hapana.
Kweli. Ningoja nikamtafute mume wangu kweli. Yaani leo hainipi kabisa.
Lakini wifi, unajua sasa ni usiku mkubwa sana, eh? Ukizingatia wewe ni mwanamke, eh?
Hapana, wacha tu niende.
Si nilikwambia huyo atakuwa ni Peter huyo. Nilikwambia atarudi, muache.
Subiri, una uhakika? Mmemtoa?
Kwa tunakunywa naye wote baa hapo shemu, kwa hiyo ni geto mzima. Tunaomba tumlete.
Mwekeni tu hapa, mwekeni. Kwani anasumbua nini?
Acha.
Sasa shemu. Inga tukuache.
Jamani, nashukuru sana.
Asanteni jamani.
Asante shemu.
Ningetolea wapi?
Ndugu yetu wewe ina shida, bora tumlete hapa nyumbani kidogo.
Pendo. Hii ndio ile kaka ambayo kila siku nakwambia. Yaani ninavyokuambia kila siku nafikiri wewe ndo unaona. Yaani hapo alipo unavyomwona, amejinyea amejikojolea. Yaani hata sijui nafanya nini kwa kweli. Yaani sielewi.
Inasikitisha kwa kweli.
Yaani kila siku zinavyozidi kwenda hali inazidi kuwa mbaya. Yaani hata sijui yaani nifanye nini.
Sikiza nikwambie kitu hivi. Mimi naona huyu tumwache alale hapa hapa nje. Ili atakapoamka asubuhi, yaani atakapopata fahamu, basi ajue tumejua ujinga wake wote ambao anaofanya. Inaboa namna hii sasa.
Ningemwacha ile anahofia mtoto wangu akimwona, nafikiri itakuwaje?
Wewe huyu tumuache hapa hapa.
Itakuwaje? Hapana, kwa kweli itakuwa sio vizuri. Siwezi kumwacha.
Aya.
Mimi naomba tu tumbebe. Tusimwache hapa kabisa. Tumbebe tu tumpeleke. Mtoto wangu akimwona itakuwa sio vizuri.
Aya, sawa.
Nibebe tu.
Umefanya nini baby?
Unamuuliza nani?
Hapana, sikubali. Sawa, hata kama nalewaga lakini sija kufikia hali hii. Sio bure, kutakuwa kuna kitu.
Mimi siku zote nakwambia lakini hutaki kunielewa. Kila siku nakwambia hutaki kusikia, kwa hiyo nikusaidie. Mbona unapondoka hivi unajisikiaje? Inuka hapo. Pita, inuka hapo. Mikojo hiyo, masofa yataruka mkojo. Na nakwambia sasa hivi utafua hizo nguo wewe, sifui. Mimi sio girl.
Tito, si unajua sekretari hayupo, kwa hizi faili jaribu kushughulikia.
Yes boss. Haina shida.
Vipi, mbona unaonekana kama una wasiwasi, kuna nini?
Hakuna tatizo lolote boss. Niko sawa tu.
Kweli?
Yes.
Nye, umeona dada?
Anani? Mume wake ni mlevi, yani ni yule mlevi mbwa. Ni mlevi ambaye anafanya vitu mtaa mzima wanamjua.
Basi ni mrefu sana eh?
Kwa hiyo ninavyoongea unakuwa unielewa. Ni mlevi ambaye anadiriki hadi kulala mitaroni.
Maskini, hatadi huruma.
Tunapokwenda sasa ni kubaya sana. I must do something. What do I do to make things end once and for all? Yes. Leo inatakiwa nimalize mzizi wa fitina. Na lazima aache pombe.
Mimi acha moyo moyo 10 hiyo siku. Mimi nilikuwa mcheza kale.
Oh. Yaani naomba kabisa mwache, yaani acheni. Nimeamua hivi. Mimi mwenyewe nitajua jinsi gani ya kufanya. Naomba mwache. Asante. Halo. Ndio. Ndo mimi. Kuna nini? Hospitali gani? Hospitali gani? Nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi.
Sasa nimeshindwa kumfanyia matibabu kwa sababu bado pombe ipo katika mwili.
Kwa hiyo daktari anaweza kapona lakini.
Sio na wasiwasi. Atakuwa sawa tu. Na uzuri kwamba mimi jinsi ninavyoona hana majeraha sehemu yoyote. Na kitu kikubwa alikuwa anapiga kelele kwa sababu alikuwa amelewa sana. Sasa yale maumivu na kwa sababu damu inakuwa ipo katika pressure, unajua. Kwa mimi naamini kabisa kwamba atakuja kutulia, atakuwa sawa kabisa.
Maskini mume wangu. Yaani dokta, kila siku nilikuwa naambia mama, acha pombe, sio nzuri, acha. Lakini alikuwa hataki kunisikia hata kidogo.
Wifi, mwacha shika adabu yake kwanza.
Konda kuniambia kwa ile anaweza kaacha pombe kabisa, si ndio?
Wifi, mwacha shika adabu yake kwanza.
Kwa nafikiri kwa ile ilotokea anaweza kaacha pombe, si ndio?
Da mwenyewe kuwa na amani. Haya ni maamuzi tu ya kiume. Si unajua inatakiwa ni uvumilivu, na kitu kingine uzuri kabisa kwamba nishampiga x-ray hajavunjika sehemu yoyote. Umeona? Kwa mimi naamini kabisa kwamba pombe itakapoisha tampata kidogo drip la maji, glucose kidogo apate nguvu, nitamruhusu tu mapema. Okay?
Penda mume wangu. Upende sasa.
Sijali, kwa nini amani? Naweza mkasubiri hapo nje, tajua ratiba zenu.
It's all my fault, Pema. This is difficult time of life. Na hali yake sio nzuri, ila dokta anatupa tu matumaini.
Kwa nini unajilaumu wewe? Eh? Yaani mtu yeye na mapombe yake amesababisha haya ambayo amemtokea, eh? Alafu unakaa unajilaumu. Hivi kama angekaa nyumbani angemtokea alomtokea? Mwache kwanza kione cha moto bwana.
Labda ningewahi kumtafuta muda wote huo, mimi nafikiri haya yasingemkuta.
Sikiliza wifi. Naamini kwamba haya sio makosa yako, ni makosa yake yeye mwenyewe. Kama angewahi kurudi nyumbani, sidhani kama angemkuta aliyomkuta.
Nashukuru kwa kunipa mume wangu. Finally leo tunarudi nyumbani.
Hata mimi mwenyewe mke wangu nimepamisi kweli nyumbani, nishapachoka.
Lakini vipi unajisikiaje leo?
Maumivu yamebaki tu upande huu hapa ambao. Hii nyingine pia hapa nikimeza mate anapita kwa shida wewe. Lakini usijali dada yangu, nitakuwa niko poa.
Sasa na hiyo vipi inatokea wapi? Nini?
Daktari aliniambia ni ugonjwa mwingine tumejitokeza.
He? Msababishwa na nini tena?
Eti kwa sababu ya pombe.
Si umeona? Mimi kila siku nilikuwa nakwambia acha pombe, sio nzuri. Si unaona sasa madhara yake? Umeona sasa madhara yake mume mpaka unaitwa hospitali.
Lakini kaka, unajua anachoongea hivi ipo sahihi. Haya maisha ya kuendeshwa na pombe haya, yani unaishi bila mwelekeo, eh? Huoni kama ni aibu jamani?
Unajua nini hivi? Yaani hata kama hawezi kuacha, at least apunguze. Mimi naona itasaidia sana.
Naahidi ni kitu leo. Nitajitahidi kuacha pombe.
Tutafurahi kama itakuwa hivyo.
Wewe utafurahi, mimi nitafurahi zaidi. Unajua nitafurahi? Yaani itokee tu siku yangu ni surprise, yaani uache pombe. Nitafurahi sana. Kwa sababu nakupenda. Nakupenda, alafu mimi sipendi hata mapombe, mapombe sipendi. Kwa nini mpaka hospitali kisa pombe?
Mimi nakupenda dada. Hata mimi nawapenda familia yangu.
Mimi nakupenda sana mume wangu.
Hata mimi naipenda familia yangu.
Hivi baby, unajisikiaje leo ukiwa na mke wako mnafurahi?
Yaani usiamini baby. Najisikia furaha sana. Sema kwa haraka haraka tuwezi jua.
Yaani ikitokea siku ukaacha pombe ghafla, mimi nafikiri maisha yetu yangekuwa furaha sana. Na huko kupigwa pigwa na hizo kuku zisizokwisha. Baby, acha pombe.
Nikwambie kitu kimoja ambacho baby ukijui. Yaani kwamba hapa nilipo najitahidi kila njia kwa kila hali ili niweze kuacha pombe. Sawa.
Inawezekana.
Nakuhakikishia leo kwamba kuanzia leo nimeacha pombe rasmi.
Ila baby, nimemiss yule Pita wangu wa zamani. Nini? Nini sasa? Nini?
Hata mimi nimekumisi.
Yaani Peter, ndio umeshindwa kuongea maneno. Acha ujinga.
Vipi wifi yangu?
Mama vipi?
Mbona leo una furaha sana leo? Nini kimetokea?
Wewe acha. Siku naona nimeamka na furaha. Hatari. Kwanza ni Peter ameacha pombe.
Siamini.
Amini hivyo.
Siamini hata kidogo. Kwa siku moja tu.
Yaani wewe amini. Ameacha pombe na amenihakikishia kwamba arudi pombe. Sawa. Wewe kunywa chai.
Haya, na hiyo kweli maana sasa mchezo wa kuigiza. Ni miaka mingapi anakunywa pombe? Aache kwa siku moja tu. Haya, ngoja tuone.
Ndio hivyo tena. Huwezi kuamini. Arudi tena, yaani hapa nina furaha ajabu sana.
We. Haya basi kitu chake.
Mwanangu, leo tuna wageni wanakuja kula na sisi. Sawa mwanangu? Nakupenda eh? Sawa.
Pendo.
Yaani leo hivi na furaha tangu asubuhi. Naona kama furaha imeingia katika familia yetu. Peter, kuacha pombe sio kitu cha mchezo unajua eh? Yaani kimekuwa kama surprise.
Hata mimi nitafurahi kama itakuwa ni hivyo.
Yaani ndio ishakuwa. Tunamsubiri hapa tunakula wote pamoja. Peter ameshaacha pombe unajua.
Mwenye nyumba ni wewe, njoo nyumba iko kimya hivi, mko wapi? Wewe nyinyi mlikuwa mnajificha nini, mnazuga eti mnaletea mitego yenu. Sasa kama mmenitega leo mimi sitegeki. Mnanitega mimi nategeka. Mimi nategeka naanzaje kule? Mchezo wenu ya kizamani mnitegelee. Tegeka. Samaki. Akodo akodo. Nimewaona hata mjifiche, mmejificha kwangu mimi.
Wifi, wifi, wifi.
We!
Wifi.
Hebu achana naye huyo ana ugonjwa wa kudondoka, wewe namjua toka zamani. Hebu achana naye mpotezee huyo ana kifafa huyo. Mimi namjua vizuri huyo toka shuleni kwao huyo. Mimi mke wangu nishaishi naye muda mrefu namjua. Ndio ugonjwa wake, msijisumbue hapo.
Bibi, umeamua kunikimbia mimi sebuleni, umekuja kulala huku chumbani peke yako, si ndio? Kweli siku hizi upendo hakuna, mke wangu. Haya bwana, nafikiri mimi sijamisi mpaka kuja kulala huku peke yako. Mbona fanya hivyo? Kwa hiyo baby, mimi unitaki tena, si ndio? Njoo basi tulale baby.
Kuna nini?
Peter amekuja chumbani kwangu anaanza kunishikashika mimi. Tena kwako.
Hivi Peter, chumbani kwako hajui? Hivi kwa unanifanyia hivi lakini? Ah!
Hivi basi inatosha. Acha kulia, utajiumiza bure.
Yaani kama isingekuwa mafundisho na la imani, kakako nikuonyesha uwanja. Ningekuwa mtu wa kuona karaa kila siku.
Pole sana wifi. Mimi kwa upande wangu nimeshamsamehe tayari.
Hivyo wanawake wenzangu wanaishi kama mimi ninavyoishi. Yaani Peter amekuwa mtu wa kumdhalilisha. Yaani nikipita mtaani huko watoto wananyoshea vidole mimi. Na wala haitoshi. Yaani anataka kulala na wewe. Mimi nitaiweka sura yangu.
Wifi, ndo naondoka sasa.
Ina maana wewe umeshindwa kuvumilia kukaa na mimi.
Ni bora niondoke.
Utaondoka vipi? Nimeshakuzoea Pendo. Eh? Na unajua kabisa siwezi kuishi ndani. Wewe ndo faraja yangu.
Sikiza nikwambie wifi. Mimi siwezi kuvumilia yule ambaye amemtia kaka. Siwezi. Ninajua na nimeona ni jinsi gani umeweza kunusuru ndoa yako, lakini imeshindikana. Kwa hiyo kwa maamuzi ambayo utachukua, mimi siwezi kukulaumu.
Ila naamini ukiondoka na mimi sitakuwa na muda mrefu. Utaondoka zangu. Sababu pia unajua kabisa ukiondoka nitakumisi sana.
Tuko pamoja, tutakuwa tukiwasiliana mara kwa mara. Tutakuwa tukiwasiliana mara kwa mara.
No. Nakupenda. Yaani leo nitakukomesha. Si unajifanya bingwa sana kunywa pombe, si ndio? Eh? Hivi kwa unanitia aibu lakini kila siku. Haiwezekani kila siku unanifanya mimi bogus. Eh? Wewe. Leo hizo pombe zako nakwambia utaacha.
Wewe wewe
Haiwezekani kila siku wewe unanitesa mimi. Kwani hujielewi? Na nakupa taarifa.
I'm leaving this house and you never see me again.
Yeah.
Peter. Nini? Nilikuwa nakutania. Nakupenda. Peter. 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 Nini?